Nitamuomba Baba
And he will give you another helper.
na atawapea msaidizi mwingine,
He will be with you forever.
atakuwa nanyi milele.
Even the Spirit of truth,
Hakuongea ukweli
whom the world cannot receive,
ambayo haiwezi kuonekana
because it neither sees him nor knows him.
kwa sababu watu wanamuona na wasimtambue.
You know him
Mnamfahamu vyema
because he is living with you,
kwa sababu anaishi nanyi
and he will.
na ata
Not now.
sio sasa.
Jesus talking back then.
Yesu alikuwa anazungumza kitambo
The Holy Spirit will, in the future, live in you.
kwamba Roho Mtakatifu atakuja kuishi ndani yenu.
Jesus said, I will not leave you as orphans.
Yesu alisema sitowaacha mayatima,
He said, I will come to you.
nitakuja na kwenu.
And so let us notice that the Father and the Son and the Holy Spirit are all in this conversation.
Wacha tutambue kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamo katika mkutano huu.
Jesus will ask the Father to send a helper.
Yesu atamuomba Babaye kutuma msaidizi,
That means the Holy Spirit.
na ndiye Roho Mtakatifu.
The Father is going to listen to Jesus,
Baba atamsikiliza Yesu
and the Father will send the Holy Spirit.
na Yesu atamtuma Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit will obey the direction from the Father,
na Roho Mtakatifu atatii mwelekezo wa Baba
and he will come to follow Jesus.
na atakuja kufuatia Yesu Kristo.
And it says the Holy Spirit will stay forever.
Na inasemekana Roho Mtakatifu atadumu nasi milele.
It says that the Holy Spirit is the Spirit of truth.
Na inasemekana Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli.
Now, it says something else.
Sasa kuna jambo lingine alizungumza.
It says that the people who are not Christians will not get the Holy Spirit.
Inasema watu ambao sio Wakristo hawatapata nguvu za Roho Mtakatifu.
And the reason is because they don't see the Holy Spirit and they do not know the Holy Spirit.
Na sababu ni kwamba hawamjui Roho Mtakatifu na hawaoni nguvu za Roho Mtakatifu.
But people like you and me who do follow Jesus,
Watu kama mimi na wewe ambao tunamfuata Yesu Kristo,
we will get the Holy Spirit when he comes
tutampokea Roho Mtakatifu atapokuja,
because we know him already.
kwa sababu tunamtambua tayari.
Already the Holy Spirit was living with those guys he was talking to.
Tayari Roho Mtakatifu alikuwa anaishi ndani ya wale watu ambao Yesu alikuwa anaongea nao.
And Jesus promises them, and he promises us,
Na Yesu aliwaahidi, akatuahidi pia
that the Holy Spirit will live in us.
kwamba Roho Mtakatifu atadumu ndani yetu.
I'm going to say again something I just said before.
Nataka niseme jambo ambalo nilisema awali.
It's really important.
Ni vizuri sana.
All of the heroes of the Old Testament, they got help from the Holy Spirit.
Watu wote wa Agano la Kale walipata nguvu kutoka Roho Mtakatifu,
But the Holy Spirit did not live in them.
lakini Roho Mtakatifu hakudumu ndani yao.
Now, all of these apostles who were listening to Jesus in John 16, those guys,
Na wale watu wote waliomsikiliza Yesu katika kitabu cha Yohana 16,
they had already done a miracle by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus.
tayari walikuwa wametenda miujiza kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
But those followers of Jesus,
Lakini wale wafuasi wa Yesu,
before Jesus was killed,
kabla Yesu hajauliwa,
those followers of Jesus, especially before the day of Pentecost,
wale wafuasi wa Yesu hasa kabla ya Pentekoste,
the Holy Spirit did not live in them either.
Roho Mtakatifu hakudumu ndani yao pia.
But in verse 17, it says that something new is going to happen.
Lakini katika aya 17 inasema kitu kipya kinaenda kutokea.
And that thing is that the Holy Spirit is going to live in them.
Na hicho kitu ni Roho Mtakatifu ambaye anaenda kuishi ndani yao.
And then we drop down to verse 26.
Na tukiruka kwenye aya ya 26,
And Jesus says this, but the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name,
na Yesu alisema haya: fanya Roho Mtakatifu ambaye yeye Baba atamtuma kupitia jina langu, yeye Roho Mtakatifu
the Holy Spirit will teach you all things and help you remember all the things I
atawafunza mambo yote Ya ziada.
The Holy Spirit is our helper.
Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu,
And so we will take these things.
na tutachukua swala hili
And we will go now to Acts chapter 1.
na tutaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Jesus has been killed and raised from the dead.
Yesu aliuliwa na kusulubiwa.
He's been talking to his friends for about 6 weeks now.
Alikuwa akizungumza na marafiki zake wiki 6 sasa.
I mean, it's really him. It's Jesus.
Ndiyo, ni yeye kabisa, ni Yesu.
And he really was dead.
Na alikuwa alifariki.
And when they looked at him, they just know who he is.
Na walipomtazama hivyo wakamfahamu yeye ni nani.
But his body is different.
But ingawa mwili wake uko na utofauti,
And we read those stories in the Gospel.
na ilikuwa ni historia ya kushangaza katika Injili.
You know, like just showing up in a room without using the door.
Yaani ghafla unafika kwenye chumba bila kupitia mlango.
Things like that.
Ni swala kama hilo.
He had a different type of body.
Alikuwa na mwili tofauti.
We're going to get a body like that one day.
Siku moja tutapata mwili kama ule,
But that's a different story.
lakini ni nyakati tofauti.
Looking in Acts chapter 1,
Angalia kitabu cha Matendo sura ya kwanza,
we see him on the Mount of Olives.
tunamuona akiwa hai
And he's getting ready to fly.
na yuko tayari kupaa,
And then they see him, he does fly.
na wanamuona akipaa
And then even as they're looking, he just disappears.
na anatoweka kwenye mawingu.
But before he does it,
Lakini kabla ya kupaa,
I mean right before he does it,
yaani kabla hajapaa,
the very last thing that Jesus says while on the earth,
jambo alilolisema la mwisho alipokuwa ulimwenguni,
he goes up to heaven in verse 9,
anaenda mbinguni katika aya ya 9,
but verse 8 says this.
lakini aya ya 8 inasema hivi:
Jesus said, you will receive power when the Holy Spirit has come upon you,
Yesu alisema, mtapokea nguvu pale Roho Mtakatifu atakapowajia,
and you will be my witnesses in Jerusalem and Judea and Samaria.
na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi na Samaria,
You will be my witnesses to the entire world.
na mtakuwa mashahidi wangu ulimwenguni kote.
And so we read in John that the Holy Spirit was going to come.
Na tulisoma katika kitabu cha Yohana kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kuja,
And now it's the last thing he said.
na sasa ni jambo la mwisho alilolisema.
He said, you will receive power.
Alisema mtapokea nguvu.
But you know, Luke, who wrote the book,
Hebu angalia aliyekiandika kitabu hiki.
when he said power, he did not write down it was every word.
Aliposema nguvu, hakuandika kwamba ilifanya kazi.
It was a Greek word. A Greek word.
Ilikuwa ni kazi kubwa.
That word is dunamis.
Ni kazi ya kushangaza sana.
In English, we get the word dynamite from that.
Ni kazi, ni jambo lenye msisimko, lenye msimamo mkubwa.
And it means that when you get the Holy Spirit,
Inamaanisha kwamba unapopata nguvu za Roho Mtakatifu
you will have explosive power.
utakuwa na nguvu za kutosha,
And the thing he wants you to use the power for is to preach.
na kitu anachotaka utumie zile nguvu za Roho Mtakatifu ni kulihubiri neno lake.
He wants you to use the power for is to live a good Christian life.
Anataka upate zile nguvu ili uweze kuishi maisha mazuri ya Kikristo.
That is what we're supposed to be doing.
Na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa tukifanya.
When we talk about being filled with the Spirit, that's what's supposed to happen.
Tunaposema kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa.
And I think you have heard sermons already yesterday about some of these things from Acts chapter 2.
Yawezekana umesikia mambo haya tangu jana kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
And so right now we see that the last thing Jesus said is to his followers, they will have explosive power.
Na sasa tunaona kwamba kitu cha mwisho ambacho Yesu alisema kwa mitume wake ni kwamba mtakuwa na nguvu za ajabu.
And then in Acts chapter 2, it tells us when that happened.
Na katika Matendo ya Mitume sura ya 2 inatuambia hiyo ilitokeaje.
The day when the church was born.
Siku ambayo kanisa lilikwenda kuzaliwa.
The day when the Holy Spirit came and for the first time started to live inside of people.
Pindua hivyo.
So what do we got in the first 7 chapters of Acts?
Tunapata nini kwa aya 7 ya Matendo?
We got a bunch of Jewish people who became Christians preaching to other Jews.
Tumeona kuna baadhi ya Waebrania ambao waligeuka na kuanza kuhubiri Injili kwa Waebrania wengine.
Right away, Acts chapter 8 tells about the gospel going to Africa.
Hapo hapo tu Biblia inazungumza.